Najisaidia hivi, napiga jicho pembeni, naona kuna vyuma. Sema yes, dili hili hapa.
Hii sasa ni kali kuliko za siku zote ulizowahi kusikia. Katika hali isiyo ya kawaida, kijana mmoja mkazi wa Kiembe Samaki Kisimambaazi mwenye machungu na kutafuta noti kwa jasho lake la halali, anayejulikana kwa majina ya Timothy John Bakari mwenye umri wa miaka 26, amejikuta akiokota mabomu mawili akidhani ni vyuma chakavu tu na kufika navyo mtaani kwao kwa lengo la kuviuza.
Kati na rudi zangu kutoka kupeleka mikate yangu bakery, na rudi zangu yani kurudi huku basikeli langu ikabuma puf! Njiani buyu mnene pale. Kabidi nikokote sasa. Nakunja zania pale ki. Nasonga njia kufuata kuta lile. Nikala nalo kuta fresh. Ting! Pale kwa Abdul Rashid pale. Kuna kikona chingine kidogo tu hivi. Nikala kona ile. Naendelea tena kwenda. Kuna sehemu kuna vijimnazi mnazi hivi vikinda vikinda tena utapaona na wewe. Pale nikaona mkojo umenibana. Basikeli langu keka pembeni. Nijisaidie. Najisaidia hivi, napiga jicho pembeni naona kuna vyuma. Sema yes, dili hili hapa. Muuza vyuma yuko pale karibu tu. Kuvinyanyua kidogo, lazima uwe umeshiba yani. Nikanyanyua mwenyewe, nikabadilisha mfuko, nikatia kwenye mfuko wangu mwingine. Safari. Lakini kila nikiangalia vile vyuma, tumbo laniuma kidogo kama njaa vile kati nimekula. Nikasema hatua nilichukua mimi kumtafuta ambaye atabidi kujua hichi kitu ni kitu gani. Nikamfuata mzee wangu mmoja hapa mtaani. Nikamfuata mzee wangu nikamuuliza, bana mzee, hivi vipi? Vyuma nitaweza kuuza au sio chuma? Kanambia hichi sio chuma. Subiri basi. Nitawapigia simu wahusika, watakuja wenyewe watachukua kitu chao.
Ndipo ilipomtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Gesauda, ambaye yeye kwa upande wake amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli kwamba kuna hiyo kitu ndani yake kweli bomu iliokotwa na mtoto alikuwa anaiburuza, lakini baada ya kuburuza alipozua yule mtoto, basi wakaita wataalamu kutoka jeshini wenye wanaoshughulika na milipuko na kulifanyia kazi kwa mujibu wa taaluma yao. Nachotaka kusema kwamba hebu wazazi hao ndio nani waelimishe watoto wao, au mtu yeyote anapoona kitu ambacho sio cha kawaida, basi wasichukue au wakadhani kwamba labda hicho kitu ni cha kawaida. Kwa hiyo ni vyema wawe waangalifu, waambie wananchi kabisa wawe waangalifu kwa vitu kama hivyo. Sasa kwa mfano hilo ilipokamata je, ningemlipukia mtoto ingekuwa ni madhara makubwa. Kwa hiyo nawasihi wananchi wawe makini kuokota vyuma na kwenda navyo kwenye maduka ya scraper kuuza. Kwa hiyo ndio ushauri wangu.
Tumezungumza pia na mnunuzi maarufu wa vyuma chakavu katika maeneo hayo ambaye amekiri kupelekewa na kupokea chuma hicho, lakini baada ya kuviangalia na kuvikagua mara kadhaa alikataa kuvinunua.
Nimekaa tu ndani humu, kapita mche tu mshikaji. Alipopita akaambia nauza, lakini kaangalia kusema hivi mimi sichukui biashara hapo. Sio mzuri. Yaani ilikuwa vitu lakini vizito, yani sivielewi vitu gani yani. Sivielewi vitu gani. Sivielewi jinsi vilivyo kama chuma chuma tu za zamani vile yani.
Mabomu hayo yamechukuliwa na jeshi la wananchi JWTZ, lakini hadi KTV inaondoka eneo la tukio bado haijajulikana ni aina gani ya mabomu na hapajatolewa ufafanuzi juu ya kitakachofuata katika kutafuta uwezekano wa kuwepo kwa mabomu mengine katika maeneo hayo.